Wilaya ya Kibaha amefanikiwa kuwabaini vijana ambao waliweza kugundua dawa ya kujikinga na kutibu corona, ambapo mpaka hivi sasa dawa hiyo ipo chini ya utafiti wa taasisi maalum ya magonjwa ya binadamu. Aidha, amezidi kueleza ya kuwa Kibaha kuna dawa za kujifukiza pamoja na viwanda vya kutengeneza barakoa. Wabunge wa Chadema lawamani. Mmoja wa viongozi wa Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo mkoani Iringa, Aidan Pugili, ameeleza ya kuwa amekerwa vikali kwa hatua ya wabunge wa Chadema waliochukua kutohudhuria vikao bungeni. Pia ameeleza ya kuwa amempongeza kwa hatua aliyochukua Spika wa Bunge Job Ndugai kwa kuwadhibiti wabunge hao. Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba ameeleza sababu kuu za msingi zilizopelekea sukari kuwa hadimu nchini. Aliyazungumza hayo mara baada ya kutoa tani moja ya sukari kwa Waislamu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka mkoani Morogoro, Mbuyuni. Wafanya biashara sita wa halmashauri ya Mtama mkoani Lindi wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuuza sukari kwa bei isiyokuwa elekezi, ambapo walikuwa wakiuza sukari kwa shilingi 3,600 hadi 3,800 badala ya kuuza kwa bei ya elekezi ya shilingi 2,800. Aidha, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, ambaye alikuwa akiendesha zoezi hilo, ameeleza na kukerwa vikali na wafanyabiashara wote wanaoongeza bei za bidhaa na kusababisha mfumuko wa bei. Na kabla hatujahitimisha katika habari za kwenye The Big Five kwa siku ya leo, twende tukatizame kwa habari kuu ambayo imejili nje ya mipaka ya Tanzania. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameeleza na kusema kuwa vizuizi vyote vilivyokuwa vikizuia nchini humo kufuatiwa na mlipuko wa ugonjwa wa mapafu COVID-19, kwa sasa ametoa tamko kwa siku ya leo, watu wote endapo ukiona ugumu kufanya kazi nyumbani unaruhusiwa kurejea makazini. Hata hivyo, hakuishia hapo tu na kutoa tamko na kusema ya kuwa ifikapo Jumatano ya wiki hii watu wote ambao una ndugu na jamaa na marafiki unaruhusiwa kutoka nje, ila kwa tahadhari iliyokuwa juu ya makini. Kuepuka kusogeleana na kushikana mikono ndiyo kauli mbiu kuu ambayo wanaendelea kuisambaza hivi sasa. Na huo ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Basi kupata taarifa nyingi zaidi ungana nasi kupitia hapa RospaMedia. Cha msingi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii @RospaMedia. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Asante.